Wenzangu, tunaenda kuchaliliana mtoto ni mtoto siku hizi. Kwa kivyangu mi najua mtoto si mtoto, lakini mtoto ni wa kiume. Msichana simhesabi kuwa mtoto. Koti moja utaweza niambia hapo wenzetu wasikie.
Yes.
Unajua mi najua mtoto si mtoto, yaani mtoto wa kiume ndio mtoto, lakini msichana si mtoto.
Hapana.
Kwa sababu ukiangalia hata kwa Biblia, Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe, hiyo sio Yesu, Mungu mwenyewe wakati aliumba Adamu alisema nimeumba kiumbe kama mfano wangu.
Aha. Aha. Sio si Mungu. Aha. Mhm. Ehe. Ehe. Kwa mfano wake, si ndio? Aha.
Kulikuwa na msichana?
Hakukuwa na msichana, lakini wacha mimi nikwambie.
Hakukuwa na msichana. Wacha kwanza, hakukuwa na msichana, si ndio?
Aha. Hakukuwa na msichana.
Lakini vile aliumba vitu zote akaziweka zikawa mbili mbili, akaona huyu ameumba hatakuwa peke yake.
Aha.
So far Mungu ni mwanaume, si ndio?
Nakubali, hata mimi nakubali Mungu ni mwanaume.
Mungu ni mwanaume.
Yeah.
Mwanamke aliumba baadaye.
Kwa mfano.
Ndio maana tunasema mwana mtoto ni kijana, kwa sababu kwako ukikosa mtoto kijana hakuna amani.
Mm. Aha. Ah,
Ukweli?
mimi kwangu naweza sema hiyo mtoto ni mtoto. Hmm? Mimi hata si ati unaona mtoto ni mtoto.
Usitetee, usitetee. Yeah.
Eh? Wacha tukuje hivi for example kama kwa boma, eh? Wewe uko na wavulana, mimi niko na wasichana na wasichana.
Wasichana.
Unajua mimi niko na faida sana. Unaona? Sababu niseme niko na faida ni hii. Wacha nikuambie. Mimi msichana akienda kuoleka, eh? Msichana akienda kuoleka unapata mali yake, 3/4 ya mali yake inakuja kwangu. Lakini kijana naye 3/4 ya mali yake inaenda kwa mali ameoa. Ndio kwa sababu mimi nasema mtoto ni mtoto. Unaona?
No, wacha nikwambie.
Eh?
Tuangalie kwa security.
Security hii eh.
Kitu ya kwanza, ukiwa na vijana kwako, tuseme kuna vijana watatu, wasichana watatu, hao watoto wako wasichana wataweza olewa vizuri sana.
Mhm. Watatu ya. Aha. Aha.
Kwa sababu gani? Kuna security, three men.
Mhm.
Hakuna mwenye atawadhulumu hapo kwenu, hakuna mwenye ataleta shida kwako, hata we mwenyewe hakuna mwenye atakuletea shida kwako. Kwa sababu gani? Wanaogopa hapa kuna ndume, si ndio?
Aha.
Tukija kama ulikuwa umezaa wasichana peke yake, wasichana wataweza olewa.
Tuseme watatu. Wanasolewa. Aha.
Kwani utajua mahali wasichana wataolewa?
Hauwezi jua.
Huwezi jua.
Aha.
Wataweza olewa kwa maskini.
Aha, wanasolewa kwa maskini. Sikatai.
Utapata mali,
Mali nitapata.
utapata ng'ombe kama moja ama mbili.
Ama mbili, ni mali imekuja.
Lakini ukiwa kule kwako umebaki peke yako, si ndio?
Mhm, nimebaki peke yangu.
Sasa ukiwa peke yako kwa nyumba, nani atakulinda wewe?
Mm.
Ukiwa mgonjwa usiku, nani ataulinda? Vitu ukifahamiwa, nani atalinda?
Kwani unataka kuniambia kaa niko na watoto wasichana, sina security?
Hauna security kwa sababu hawako, si washaenda kwao.
Unajua, wacha nikuambie kitu moja. Unaona huyu Mungu, wakati Mungu anapeana watoto, ukiona ule mtu amepewa watoto wasichana, kama mimi niko na watoto wasichana, hmm?
Yeah.
Mungu ana sababu, eh? Ndivyo unaweza pata eh?
No, hatujakata. Mungu hakuna sababu, lakini tukiangalia
Si usikie nikwambie sasa, tunaangalia mambo sasa na kuleta mahali pa security. Unaona?
yeah.
Mungu akinipea wasichana, mwenyewe anajua hii boma yangu italindwa na nani. Unaona? Unaweza pata huyo msichana wangu labda ameenda ameoleka mahali amezaa mtoto, anaweza zaa mtoto. Leo mtoto akose baba.
Oh, yani uletea mtoto wa bado hapo hajakusaidia.
Unaona? Eh? Niletee mtoto mjukuu. Unaona?
Hajakusaidia.
Eh?
Huyo si wako.
Niletee mjukuu. Hmm?
Huyo si wako kwa sababu mahali amezaa huyu mtoto atakuwa ni wa hiyo boma, si wako.
Unaona? Aha. Haya, nikuulize. Na wewe sasa vijana hao umezaa wavulana ndio, sikatai, uko na security.
Yeah.
Wanaoa, eh? Wanaoa, wanazaa watoto, mabibi wanaenda nao.
Hata hapo ni poa, hapo ni poa.
Mabibi wanaenda nao. Eh? Eh?
Lakini hata wakienda wanalimini kuwa kwa nani?
Eh? Eh?
Si ni watoto wangu?
Wanaume ni watoto wako. Ni hao watoto naangalia wale wasichana sasa, for example, mimi sina uko na wewe.
Si ni watoto wangu?
Eh? Wale wasichana wanakuja hapa na watoto kwangu. Wanaume wenye watoto wenye wao wanaume wako wamezaa hao wanakuja kwangu. Eh? Kama nilikuwa sina kijana, pia nishapata. Nitamgawia shamba. Kila msichana akizaa mtoto, kama amezaa mtoto wa kiume, shamba yake ingangerithi kwangu, nampatia.
Unawapatia. Kumaanisha hapo, lakini si wako.
Hivyo nampatia. Si niko na security? Eh? Lakini security eh?
Hiyo sio security, juu si wako. Wako ni wale wanaandika ID yako na jina yako kamili. Au ndio tunasema kama sasa niko na vijana.
Sawa. Sikia. Wewe uko na vijana.
Sasa hivi niko hivi, kama ningekuwa niko na wasichana wangeolewa mzuri, kwa sababu wakienda mahali wanaolewa huwa wanaogopa kuchapa yule msichana.
Eh. Eh. Mm. Mhm.
Kwa sababu anajua akimchapa kicha nyumbani wale majamaa hawatampatia mali.
Oh, sasa tuseme wewe familia yenu wanaume wanachapanga wa nini, si ndio? Wanachapanga.
Ukioa bibi, ukioa mtoto kutoka kwangu na ujue sina wanaume, ni wasichana peke yake, hata ukimchapa nani atamtetea?
Eh. Eh. Na sasa for example, waje nikuulizie. Sasa wewe umezaa tu wavulana peke yao. Eh? Hauna msichana.
Ah, msichana sina.
Eh? Hauna, eh.
Na sitaki msichana.
Na hutaki msichana. Na mimi kwangu niko na wasichana peke yake, sina mvulana.
Hapa hapo hapo.
Eh? Mimi naona hivyo, mtoto ni mtoto. Mimi ni saa kijana niko sawa. Ni saa msichana niko sawa. Unaona? Kwa sababu gani?
Eh.
Tuseme upande wa mali. Eh? Tukuja sasa kwa mali, tuko kwa familia sasa.
Na kikosa kupatiwa mali itakuwaje?
Sikia. Eh?
Kuna wengine hawana mali, anaoa bibi ya mtoto lakini hana mali.
Eh, anaoa lakini hana mali, si ndio?
Yeah.
Nasikia basi waje nikwambie challenge moja.
Utasaidika aje? Kitu ya pili umegonjeka kwako, si ndio?
Ngoja tu kidogo. Challenge ni waje nikupee. Sina msichana, sina mvulana, lakini nimezaa msichana. Ameenda ameoleka boma ya hakuna kitu.
Yeah.
Si ndio? Ule kijana ni wangu sasa.
Yule amemuoa.
Ule amemuoa.
Na baba yake amuita aje msichana?
Sikia tu kwanza. Ule kijana ni wangu. Juu msichana wake akisema watoke kwa hiyo boma atatoka. Eh? Sasa for example ameoleka kwa wako. Wewe umezaa wavulana, huna msichana. Msichana wake amekuja ameoleka kwako. Eh? Inaonekana wewe una shamba, mimi niko na shamba na sina mvulana. Unaona? Mimi nina right ya kuambia msichana wangu nimekukawa shamba. Eh? Si huko mnakaa kwa mawe ama mnakaa kwa mavacant, sio? Eh? Mnakaa kwa marentals.
Yeah.
Kuja chukua shamba kwangu. Msichana wako atakuja peke yake. Sasa atakuja na kijana wako. Si ni security.
Kwa hivyo wasichana wanakuanga wazuri wakienda huko, yani pati yako wakikosa mahali huko ndio warudi.
Eh. Wakikosa wakuje.
Wasipokosa,
Wasipokosa tena wataniletea hata mfanyakazi.
lakini hiyo sio security. Najua ni maskini.
Wataniletea kijana wa boma. Eh?
Wako na shamba lakini maskini.
Akiwa hata maskini nitamkaa juu ako na nini yake hapa kwangu atapata. Ile ambayo atapata. Kijana hata access kwao kwa laptop kwani vile kwani mnakaa nyinyi wachawi.
Mimi koti moja hapo hatuwezi kubaliana na wewe.
Hmm?
Hapo hatuwezi kubaliana na wewe.
Ai.
Tuanze kubishana, tutabishana mpaka kesho.
Ai.
Lakini kubali mtoto ni kijana.
Mimi mtoto na mimi mtoto ni mtoto. Awe kijana awe msichana, mtoto ni mtoto. Mtoto ni mtoto.
Wacha tuiachie hapo. Hiyo kesho ndio tutakuja kuongea.